Mpendwa mtazamaji wa Mahubiri TV, ninayo furaha ya pekee sana kukualika katika somo hili maalum, somo ambalo ni zuri, ambalo litakupatia nguvu ya kuanza mwaka. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametulinda katika mwaka wa 2020. Tumeona mkono wa Bwana na baraka zake. Sasa tunaingia mwaka mpya. Tayari watu wamefurahia kuona mwaka mpya. Hii ni furaha ya ajabu sana, kwa sababu kuna wengi ambao walitarajia kufika na kuona mwaka huu, lakini imeshindikana. Sisi ambao tunaamini ya kwamba siku inabadilika mara tu jua linapozama, tunajua kwamba imesalia dakika chache sana kwa upande wa Afrika Mashariki ili jua kuzama na kuanza mwaka mpya. Sijui upande ulipo ni muda gani sasa, lakini jambo la msingi sana ni kwamba ni kwa neema ya Mungu tumeweza kufika hapa tulipo leo. Natamani katika siku hii ya leo uweze kutambua mambo matano ambayo haya ukiyazingatia unapoanza mwaka, kuna badiliko na baraka kubwa ambazo utazipata mwaka huu unaoanza mpaka utashangaa. Unajua, kama hujaelewa mambo yanaendaje, kama hujajua kanuni fulani fulani katika maisha, utaona maisha yako yanakuwa ni magumu sana. Si kwa sababu ni magumu, ila ni kwa sababu kuna baadhi ya kanuni ambazo unazivunja kwa kujua au kuto kujua. Kwa nini baadhi ya watu wanakuwa na mafanikio katika mambo ambayo wanayafanya kuliko watu wengine? Hii haitokei kwa bahati. Kuna vitu ambavyo wanavifanya na wanafanya kama nilivyosema kwa kujua au kutokujua. Na hizi kanuni jinsi zilivyo ni kwamba haijalishi unaijua au huijui, utakapoitekeleza hii kanuni italeta matokeo yake. Ni sawa na mtu ambaye anagusa umeme, waya wa umeme ambao uko tupu, haujafunikwa na ile karatasi yake au haujafunikwa na ile plastiki yake. Awe anajua madhara ya umeme au hajui, haijalishi. Atakapougusa umeme utamletea madhara. Kwa mtu anayejua ya kwamba ule waya umechubuka, kwa usiwezi kuugusa kwa sababu anaufahamu juu ya nguvu ya umeme jinsi ilivyo, hawezi kuugusa ule waya, yeye atakuwa yuko salama. Kwa nini? Anajua. Yuko mtu ambaye hataugusa ule waya, si kwa sababu anajua, ila ni kwa sababu hana kazi nao, hajaona chochote cha kusababisha aweze kugusa, si kwa sababu anajua kwamba una madhara. Naye pia atakuwa salama, si kwa sababu anajua, ila ni kwa sababu hajagusa. Katika maisha haya zipo kanuni nyingi ambazo zinaongoza maisha, na hizi kanuni ziliwekwa na Mungu nyingi kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu, akaziweka na zinaendelea kuendesha maisha yetu. Mfano, mchana na usiku ni matokeo ya dunia kujizungusha katika mhimili wake. Hili ni jambo ambalo linatendeka kila siku, uwe unajua au hujui, litaendelea kutendeka. Sasa basi, katika maisha zipo kanuni ambazo zinatuongoza. Siwezi kuzifundisha zote siku hii ya leo, lakini ikiwa umeendelea kunifuatilia katika mafundisho ambayo nayatoa mara kwa mara, najaribu kugusa baadhi ya kanuni hizi ambazo ukizitambua na kuzitendea kazi vizuri, utaona maisha yako yanaanza kupokea badiliko kila wakati. Ninapata meseji nyingi sana za watu ambao wamekuwa wakifuatilia mafundisho haya na kuelewa na kuyafanyia kazi, maisha yao yamebadilika. Leo natamani uweze kuzijua kanuni tano muhimu unapoanza mwaka mpya. Hizi zitakusaidia. Hebu tumuombe Mungu sasa ili atusaidie kutupatia zawadi ya Roho Mtakatifu ambaye ni mshauri wa ajabu, ambaye atatupatia uelewa wa kuelewa masomo haya. Tuombe. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki na kutukuza kwa jinsi ambavyo umetusaidia katika mwaka wa 2020. Tunapoanza mwaka mpya huu, naomba uwe nasi tunapokwenda kujifunza mambo haya matano, utusaidie ili tuweze kuyaelewa, yaweze kubadili maisha yetu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Pendwa mtazamaji, jambo la kwanza muhimu Namba moja, kanuni ya kwanza muhimu unapoanza mwaka, anza kwa kushukuru. Anza mwaka kwa kushukuru. Wako baadhi ya watu wanaikosea kanuni hii. Wanaanza mwaka na malalamishi. Wanaanza mwaka kwa kusimulia magumu walioyapitia huko nyuma. Wanaanza mwaka kwa kuona kama vile magumu na shida zitaendelea. Hata hivyo, shida na magumu mara nyingi ni mtazamo. Mnaweza mkaona picha moja, lakini mtu mwingine akaifurahia picha na mwingine akaichukia picha. Picha haijabadilika, ila mtazamo wa watu ndio uko tofauti. Kuna kitu unaweza kukiita kibaya kwako, lakini kumbe kilikuwa na nia nzuri na kimekusaidia jambo fulani. Mfano, yuko mtu ambaye alikuwa anatoa hotuba, na wakati ule kuna mtu alikuwa yuko mbele yake, alikuwa amejificha mahala fulani, na alikuwa anajiandaa kumpiga risasi yule anayetoa hotuba wakati ule. Na watu ambao wamekaa naye huyu mtoa hotuba, mtu mmoja akasogeza kiti kwa bahati mbaya na akaweka kile kiti juu ya mguu wa mwenzake, yani kile ule mguu wa kiti ukawa juu ya mguu wa huyu anayetoa hotuba. Bila kujua akaendelea kukaa wakati amesogeza kile kiti, na kumbe kwa wakati ule amemuumiza vibaya mtoa hotuba. Mtoa hotuba akachuchumaa ghafla ili kuangalia maumivu yanatokea wapi na nini kimetokea pale chini. Wakati ule anaangalia chini, ndipo risasi ikawa inapita juu. Kwa hiyo huyu aliyemminya mwenzake mguuni, kitendo kile ni kibaya kwa sababu kimeleta maumivu, lakini matokeo ilikuwa ni kumponya huyu na risasi ambayo ilikuwa inakuja kwake. Ndipo utaamini ya kwamba ubaya au uzuri mara nyingi ni mtazamo. Unaweza ukauona mwaka huu uliopita kama vile ni mwaka mgumu kwako, lakini huwezi kujua, huenda yale ambayo unaita magumu yalikuwa yanakuzuia usipige hatua kuelekea katika ubaya au kifo ambacho kilikuwa mbele yako. Hivyo ni vizuri kushukuru. Mshukuru Mungu, hesabu mema aliyokutendea. Anza kuiangalia moja baada ya jingine. Biblia inasema kitabu cha Zaburi sura ya 92 fungu lile la kwanza, ninasoma: ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, e uliye juu. Sikiliza jambo hili vizuri sana. Ni neno jema kumshukuru Bwana. Hili andiko tusiliruke kwa haraka sana kwa kulisoma tu, ni neno jema kumshukuru Bwana. Hebu tuliangalie upande wa kinyume chake. Kama ni neno jema kumshukuru Bwana, ni neno baya kuto kumshukuru Bwana. Kumbe kushukuru ni wema. Kuna kanuni hapa ya msingi nataka uijue. Kanuni ya msingi iko hivi: kila unachomtendea mwingine kinakurudia. Hiyo ni sheria ya asili. Kama ni neno jema kumshukuru Bwana, ina maana umemtendea wema Bwana kwa kumshukuru. Na kama kanuni ya asili inasema unachomtendea mtu kitakurudia au unachomtendea mwingine kitakurudia, ina maana ukimtendea Mungu mema, mema yanakurudia. Hebu anza kwa kumshukuru Bwana. Acha kulalamika, kwa sababu unapolalamika unarudisha mabaya kwako, kwa kuwa kipimo kile unachompimia mwingine na wewe utapimiwa tena zaidi ya vile ulivyopima wewe. Angalia fungu la 4, Zaburi ya 92 hiyo hiyo fungu la 4. Anasema, kwa kuwa umenifurahisha Bwana kwa kazi yako, nitashangilia kwa ajili ya matendo ya mikono yako. Bwana amekufurahisha. Rafiki yangu unanitazama sasa hivi, hakuna neno hata moja ambalo unaweza ukasema hili Mungu amenitendea. Hivi wewe kwenye listi yako unayo mabaya tu. Huna habari ya kwamba hata hiyo pumzi aliyokupatia ni kwa wema wake. Hukuwahi kuiomba. Ulizaliwa ukakuta unapumua, ukakua unakuta unapumua. Mungu amekupatia mapafu ambayo yanaweza kuivuta hewa ya oksijeni vizuri. Wako watu ambao mapafu yao au nguvu zao haziwezi kufanya kazi vizuri. Wako hospitalini hivi tunavyoongea, wamewekewa oxygen, mashine za oxygen, kwa sababu miili yao imeshindwa kufanya hivi. Je, hata hili nalo hulioni? Mshukuru Bwana kwa matendo yake makuu ambayo amekutendea. Fungu la 5 anasema, Ee Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako. Ni namna ya kumshukuru hii. Mawazo yako ni mafumbo makubwa. Zingatia sentensi hii, mawazo yako ni mafumbo makubwa. Yapo mambo mengi sana ambayo Mungu ametutendea, lakini kwa sababu hatuwezi kuelewa vizuri kwa nini alitutendea hivyo, tuishie kumshukuru. Maana mawazo yake ni mafumbo makubwa. Yako mengi ambayo tunaweza kuyafasiri vibaya, lakini kumbe Mungu alikuwa amekusudia mema katika maisha yetu. Na wakati mwingine hata angelitueleza tusingeliweza kuelewa. Mawazo ya Bwana ni mafumbo makubwa. Fungu la 6 anasema, mtu mjinga hayatambui hayo, wala mpumbavu hayafahamu. Mtu mjinga hayatambui hayo, wala mpumbavu hayafahamu. Zingatia mambo mawili hapa. Mjinga na mpumbavu ni vitu viwili tofauti. Anasema haya mambo mema ambayo Bwana ametutendea, ambayo ni mafumbo makubwa katika akili zetu, anasema mjinga hawezi kuyatambua, lakini mpumbavu hawezi kuyafahamu. Kuna tofauti gani hapa? Mjinga ni yule ambaye hajui kitu na anajitambua kwamba hajui. Kwa hiyo sio kwamba kila kitu cha Bwana utakitambua, hapana. Lakini anasema hivi, mpumbavu hayafahamu. Mpumbavu ni nani? Ni yule ambaye hajui na hajui kwamba hajui. Kwa hata kama ukijaribu kumwelimisha hawezi kuelewa. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa kuna mtu ananitazama ambaye anapingana na hiki ninachokiongea. Anasema mimi sioni wema wa Bwana, mimi sioni chochote cha Bwana ambacho amenifanyia kizuri. Ni kwa sababu yeye ni mpumbavu. Kwa hiyo hajui na hajui kwamba hajui, anakazania misimamo yake. Lakini kuna mtu ananitazama, huenda yeye ni mjinga. Yaani mjinga ni yule ambaye hajui na anajitambua kabisa kwamba hapa mimi sijui. Huyu ni mzuri kwa sababu atapata ufahamu, japokuwa kwa sasa hatambui, lakini atapata ufahamu. Anayesema hata kama sioni vizuri matendo makuu ya Mungu, lakini atabaki kuwa Mungu, atabaki kuheshimiwa, kwa sababu kuna mafumbo mengi yake ambayo mimi siwezi kuyafahamu. Jambo la pili, kanuni ya pili muhimu ya kuanza mwaka, au jambo la pili muhimu katika kuanza mwaka ni hili: anza kwa ombi la msamaha. Anza kwa ombi la msamaha. Kwa nini? Dhambi ilipoingia duniani kupitia wazazi wetu wa awali, Adam na Hawa, watoto wake wote ambao tunazaliwa na Adam na Hawa, tunarithi udhaifu katika miili yetu. Ndio maana Yesu Kristo alikuja akafa kwa ajili yetu ili tuweze kuokolewa kwa neema, kwa sababu kwa nguvu zetu kila siku tunashindwa. Kwa sababu hiyo, kuna wakati tunakusudia kutenda mema lakini tunashindwa kuyatenda. Kuna wakati tunadhamiria kutenda mema lakini tunajikuta tumeanguka katika makosa, dhambi na uovu. Kwa sababu hiyo basi, kila mtu anayelielewa hili anatambua mahali alipoanguka. Yako maeneo tumeanguka ambayo tumejua, yako maeneo ambayo tumeanguka hatujui. Yote haya tuyaingize kwenye kundi moja. Usivuke mwaka bila toba. Usivuke mwaka bila kumwomba Mungu msamaha. Hata we ni shahidi, umemuudhi Mungu katika mengi. Ni kwa sababu tu ya neema zake hatuangamii. Usikubali kuvuka mwaka bila utakaso wa dhambi. Na nitakwambia ni kwa nini ni muhimu kufanya hili. Ni kwa sababu kupitia damu ya Yesu pekee ndipo tunapata upatanisho. Neno upatanisho katika lugha ya mkoloni au lugha ya Kiingereza ni atonement. Ukiangalia neno la Kiingereza atonement au upatanisho ni maneno mawili, at one ment. Ina maana hatukuwa na umoja na Mungu kwa sababu ya dhambi zetu, lakini kupitia Yesu Kristo tunapata at one ment, tunapata atonement, tunapata kuunganishwa tena, tunakuwa wamoja. Unapokuwa mmoja, yani katika upatano na Mungu, upatanisho na Mungu, mnakuwa mnalandana, baraka zinakuja kwako kwa sababu sasa mko pamoja. Kwenye kitabu cha Kutoka sura 34 fungu la 9 anasema, akasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako Bwana, na kuomba Bwana uende kati yetu. Sikiliza maneno haya, Ikiwa sasa nimepata neema mbele zako. Unaposamehewa ni neema. Neema hii inapokuwa na wewe baada ya msamaha, Bwana anatembea na wewe. Anasema, Bwana uende kati yetu, maana ni watu wenye shingo ngumu, ukasamehe uovu wetu na dhambi yetu, ukatutwae tuwe urithi wako. Bwana atakusamehe uovu wako. Bwana atakusamehe dhambi zako, na Bwana atakuchukua wewe kama urithi wake. Mwaka huu ambao tunauanza ni mwaka ambao Bwana atakuwa na wewe na atayafuta maovu yako, hata yakumbuka tena. Atatembea nawe. Ikiwa wewe ni mwanafunzi, atakuwa nawe darasani, atakuwa na wewe chuoni, atakuwa na wewe kule sekondari, atakuwa na wewe kule primary, atakuwa na wewe kule nasari, atakuwa na wewe katika kazi, atakuwa na wewe katika miradi, atatembea na wewe. Matokeo yake ni nini? Kutoka 34 fungu la 10, sikia majibu ya Mungu ambayo aliwapa wana wa Israeli, na haya Bwana anakupatia wewe. Naposoma hili fungu la Kutoka 34 fungu la 10, jisikie kana kwamba Bwana anakusemesha katika masikio yako. Biblia inasema, akasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote. Na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha ni kutendealo. Bwana anasema atakutendea muujiza ambao haujawahi kutendeka, ambao watu watakaposikia watashangaa, maana Bwana anakutendea jambo la ajabu baada ya kupokea msamaha wa dhambi. Rafiki yangu unayenitazama sasa, natambua kabisa kwamba shetani hataki ujue ukweli huu. Natambua ya kwamba wakati ninaposema hivi huenda nakusemesha katika akili yako, akikwambia dhambi yako hii ni kubwa na huwezi kusamehewa, ni uongo. Dhambi isiyosamehewa kwa mujibu wa Biblia ni moja tu, ambayo ni dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu, ambao pia wengi wameipotosha sana, wakidhani huenda ni kumkana Yesu, lakini Petro alimkana akasamehewa. Dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni kukataa kabisa wokovu kupitia Yesu Kristo. Maana Wayahudi waliletewa ukweli kuhusu Yesu Kristo, lakini wakaamua kuukataa kwa makusudi. Na anayeshawishi ni Roho Mtakatifu. Unapomkatalia anayekuonyesha kwamba wokovu ni kupitia Yesu Kristo pekee, ukamkatalia, umekataa kafara ya Yesu Kristo, na hakuna njia nyingine ya kupata msamaha, huwezi kusamehewa. Ndiyo maana yake halisi. Lakini sio hili jambo la kawaida. Kama ni kumkufuru kwa mfano kama ni kumkana Yesu kama Petro alivyomkana kwamba simjui, ingekuwa amefutiwa siku ile ile, lakini alisamehewa. Kama ni uuaji, Musa asingelisamehewa. Ni kukataa kafara ya Kristo kwa makusudi kabisa kwa ajili ya faida binafsi. Lakini haya yote uliyoyatenda unaweza ukasamehewa leo ukimwambia Yesu akusamehe. Jambo la tatu, kanuni ya tatu, usifungwe na vitu vilivyopita au kamba zilizopita. Wengi wanafungwa na hizi kamba zilizopita, mambo yaliyopita, makosa yaliyopita, watu waliowakosea. Kuna mtu amekuumiza, kuna mtu amekukosea, hiyo kamba bado iko moyoni, bado unasikia huo uchungu. Isikufunge hii. Nisikie hapa vizuri ili uweze kuelewa. Kama kuna mtu yeyote ambaye alikukosea na ukaendelea kuweka huu uchungu katika moyo wako, inamaanisha ya kwamba unaleta uchungu ambao utakuumiza wewe mwenyewe. Sikiliza vizuri hili. Huu uchungu ambao unaendelea kuushikilia wewe ndani ya moyo wako ni kama sumu, na hii sumu itakuua wewe, haimuui yule ambaye unaendelea kumchukia. Mtu alikuumiza, Na kama alikuumiza, kwa nini uendelee kuyashikilia haya? Unajua, chuki na hasira au na uchungu ni kama vile mtu ambaye anakunywa sumu atarajia afe mwingine. Huyo ambaye amekuumiza unakosa usingizi, yeye analala usingizi. Achana na mambo yaliyopita yasikusumbue. Lakini kitu kingine ni hiki. Kuna vitu ambavyo ulishavifanya na vimefeli awamu iliyopita kwa mtazamo wako wewe, lakini usiendelee kuumia kwa vitu vilivyofeli vilivyopita. Hii vitu vilivyopita achana navyo kabisa, vimeshapita, achana navyo. Usichukuliwe nguvu zako kuumia kwa mambo yaliyopita, mambo yaliyokufa. Kusanya nguvu kwa mambo mapya. Unajua, siku moja Daudi aliuguliwa na mtoto, mtoto ambaye alimpenda, mtoto ambaye alizaliwa na mke wa Uria. Daudi, unakumbuka, alichukua mke wa Uria. Na Mungu alimwambia, kwa sababu umemuua Uria na ukachukua mke wake, upanga hautatoka nyumbani kwako na mtoto huyu atakufa. Mtoto aliugua. Wakati mtoto anaugua, Daudi aliamua kufunga na kuomba ili Mungu aweze kumjibu na kumsikia. Angalia kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ile ya 12. Samueli wa pili sura ya 12 fungu la 19. Anasema, lakini alipoona ya kuwa watumishi wake wananong'onezana, Daudi alitambua ya kuwa mtoto amekufa. Basi Daudi akawauliza watumishi wake, je, mtoto amekufa? Nao wakasema amekufa. Kumbuka, alifunga na kuomba ili Mungu aweze kumwokoa mtoto. Alivaa magunia, hakujipaka mafuta. Na watumishi wake walipomsemesha hata hakusikia. Kwa hiyo wakaogopa hata kumwambia mtoto amekufa, kana kwamba anasema kabla hajafa alikuwa na huzuni kiasi. Je, baada ya kifo cha mtoto itakuwaje? Waliogopa, lakini akawaona wakinong'onezana, naye akawauliza, je, mtoto amekufa? Wakamwambia amekufa. Fungu la 20. Ndipo Daudi akainuka pale chini, akaoga, akajipaka mafuta, akabadili mavazi yake, akaingia nyumbani mwa Bwana, akasali. Kisha akaenda nyumbani kwake, na alipotaka wakamwandalia chakula, naye akala. Kuna kitu nataka ukipate hapa. Kabla mtoto hajafa anaumwa, Daudi alifunga na kuomba. Mtoto amekufa, Daudi anaoga. Anaoga mpaka anaenda na kula chakula kabisa. Akaenda nyumbani kwa Bwana akasali. Unaweza ukajiuliza maswali, huyu mtu yukoje? Ingekuwa ni leo kwenye kizazi hiki, watu wangesema Daudi anamwabudu shetani, kamtoa mtoto kafara. Mbona anashangilia? Mbona anaoga? Mbona anakula? Hapana, hakumtoa kafara. Hata watumishi wake walijiuliza maswali, ni kitu gani hiki? Maana hawajazoea kuona vitu kama hivi. Fungu la 21, watumishi wake wakamwambia, ni neno gani hili ulilotenda? Ulifunga na kulia kwa ajili ya mtoto alipokuwa hai, lakini mtoto alipokuwa amekufa uliinuka ukala chakula. Hakuna mtu aliyeelewa ni kitu gani hiki. Fungu la 22, akasema, mtoto alipokuwa hai nalifunga nikalia, kwa maana nalisema, ni nani ajuaye kwamba Bwana atanihurumia mtoto apate kuishi? Ndio lengo lake hilo. Fungu la 23, lakini sasa amekufa, nifungie nini? Je, naweza kumrudisha tena? Mimi nitakwenda kwake, lakini yeye hatanirudia mimi. Kwa lugha nyingine Daudi anasema mimi nitakufa kama yeye, lakini yeye hawezi kurudi tena duniani. Sikiliza, jambo lililopita lisikuhangaishe. Makosa uliyofanya yaliyopita yasichukue akili yako na kupata huzuni. Yamepita, anza ukurasa mpya, songa mbele, pambana na kitu kipya. Biashara iliyoharibika mwaka uliopita Isikuingize kwenye huzuni kubwa mpaka leo unaanza kuifikiria. Kwanza unajiletea madhara ya msongo, unaongeza sumu katika mwili wako, unakausha nguvu zako ambazo ungezitumia kupambana na kuzalisha kitu kipya. Yaliyopita yasikuchukulie muda. Waliokukosea wote wasamehe. Usivuke mwaka na vitu ambavyo umeshikilia moyoni na malipizi moyoni. Acha. Usivuke mwaka na huzuni za mambo yaliyoharibika. Anza ukurasa mpya. Zaidi sana, unavyoviita ni hasara, ilikuwa ni masomo, umefundishwa. Watu unaowaite kwamba walikukosea kwa unaendelea kuweka moyoni, ni funzo. Umejua namna ya kuweka mipaka na watu. Umeshajifunza nini useme, nini usiseme. Ni somo tayari umeshalipata. Achana na yaliyopita. Jambo la nne au kanuni ya nne, unapoanza mwaka, tumia muda vizuri na kwa bidii. Watu wengi wako bize, lakini jiulize, ubize alio nao anazalisha nini? Wazungu wana neno wanalosema busy for nothing. Unaweza ukawa busy lakini kwa kitu ambacho hakina maana. Tumia muda vizuri alafu kwa bidii. Hebu sikiliza hili likusaidie. Mimi na tabia kujifunza karibia kila siku. Nataka ubongo wangu uingize kitu kipya nisichokijua. Na napenda kujifunza kupitia uumbaji wa Mungu sana, kwa sababu niligundua kwamba katika shule ambayo Yesu alitumia sana kupata elimu yake ilikuwa ni shule ya asili. Hivyo na mimi natamani sana shule ya asili. Napenda kujifunza kuhusu wanyama, mimea na vitu vingine. Lakini nimevutiwa sana na mnyama simba. Namwangalia anapowinda, naangalia maisha yake. Naendelea kujifunza mambo ya Mungu ambayo kila siku najifunza katika maisha. Hili likusaidia unapoanza mwaka. Simba anapowinda anatumia calories nyingi sana, nguvu nyingi kukimbia, misuli yake kukimbia, kukamata mnyama, lakini akili yake sana ili kujua wapi akamate na amkamate namna gani. Na huwa simba wana tabia, kama wako kwenye familia moja, wana tabia kujipanga wanaposhambulia. Wanajipanga nani ata ambush, nani ata attack, nani ata... Wanajipanga vizuri kabisa. Hawaongei kama sisi, lakini wana signal zao ambazo kila mmoja anamuelewa mwenzake kwamba hapa nimeambiwa niwe pale. Lakini cha ajabu ambacho kimenishangaza, wataalamu wanaochunguza wanyamapori hasa simba wanasema simba hapotezi nguvu yake kwa kuwinda vinyama vidogo. Ndio maana ni mara chache kumkuta simba akiwinda swala. Ni kwa nini? Wanasema anapowinda, nguvu anayotumia kumwinda swala ndiyo nguvu ile ile ambayo ataitumia kwa nyati. Kwa simba anapiga mahesabu, anaona nikitumia nguvu nyingi na kuja kupata digidigi, natumia nguvu nyingi na kuja kupata swala, nimetumia nguvu yangu for nothing. Kwa ni bora awe mvumilivu ili aweze kupata windo kubwa, ambalo hili windo kubwa litamsaidia yeye, nguvu zake amezitumia sana, lakini kwa wakati huo huo tena amepata kitu kikubwa. Ili nishangaza sana. Simba anaweza akaona wanapita labda pundamilia wengi, wanaweza wakapita wale wa wanyama wa porini wengi ambao tunawafahamu, ambao wanatembea, nyumbu wanaotembea kwa makundi. Lakini utashangaa anapita nyumbu wa kwanza, simba anamwangalia, kumbe jicho lake kuna nyumbu ambaye amemtarget, huyu ndiye anamkamata. Ngoja nikwambie kwa nini baadhi ya mambo yako yalishindwa kufanikiwa mwaka uliopita. Ulikuwa na mipango mingi sana. Katika mipango mingi ukashindwa kutekeleza, maana akili yako haijatulia. Unafikiria hiki, unafikiria hiki, unafikiria hiki, unajaribu kidogo hiki, unajaribu kidogo, unajaribu kidogo. Kwa zile nguvu ambazo ungezielekeza kwenye jambo moja na likatokeza, ukazielekeza kwenye mambo mengi kwa wakati mmoja, kwa hiyo yakashindwa kutoboa, yakashindwa kufika, ukashindwa kutokeleza. Katika watu ambao napenda sana kuwafuatilia wanaongea, hasa Waswahili ambao wanaongea vitu ambavyo vinajenga jamii, ni Joel Nanauka. Nilimsikiliza juzi nikapenda kisa ambacho amekitumia juu ya jeshi moja ambalo lilienda kuvamia kisiwa. Wakati limeenda kuvamia kisiwa, kile kisiwa kilikuwa kina watu wengi kuliko hili jeshi, au wanajeshi wengi kuliko jeshi hili. Walipofika pale, kamanda ambaye anaongoza kile kikosi Akawaambia wanajeshi wake wote washuke kwenye ile mashua. Wakashuka na meli zao. Kumbuka wanakwenda kushambulia wanajeshi ambao ni wengi kuliko wao. Anasimulia Joel Nanauka, anasema wakati wanajeshi wote wameshuka, yule kamanda akatoa agizo akasema, chomeni meli. Ni tukio la ajabu sana. Wakati tunajua kwamba meli zinaachwa ili pakitokea dharura wanaingia kwenye meli na wanakimbia. Hata wale ambao ni waongoza meli, manahodha, nao walishuka. Kwa hiyo meli zikaungua, wakawa kwenye ardhi ya adui wakati meli zote zimeungua. Kamanda akawaambia, hapa tuna jambo moja tu, tushinde vita ili tuweze kuishi, tushindwe vita tufe wote, hakuna plan B. Unajua wale wanajeshi walishinda vita. Watu wengi sana wanashindwa kushinda vita maishani kwa sababu wana plan B. Hii inakufanya huwezi kuweka focus kubwa katika hili, maana unajua likifeli hili nitaenda upande wa pili. Kwa hiyo nguvu yako, energy yako inagawanyika. Usikubali hili. Mwaka huu ambao tunaanza, tafuta jambo moja zuri, focus kwenye hilo. Tumia nguvu yako na akili yako kwa bidii na muda wako kwa bidii katika hili, uhakikishe linatokeza. Utashangaa. Unajua gari linapoanza halianzi na gia namba 2, linaanza na gia namba 1, gia ya nguvu. Ndipo linapoendelea sasa, unaingia namba 2, unaanza na gia nyingine. Gia namba 1 si kana kwamba ni gia ya spidi, hapana, ni gia ya nguvu. Gia ya spidi ni kuanzia namba 2 na kuendelea, lakini namba 2 haiwezi kuanzisha gari. Hakikisha unatumia muda wako vizuri, tena kwa bidii. Kwenye kitabu cha Mithali sura ya 10 fungu lile la 4 kuna maneno haya, anasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha. Sikia maneno haya, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Acha uvivu, acha uvivu kabisa. Hakikisha unafanya mambo kwa bidii na mkono ulio imara. Anasema bali mkono wa aliye na bidii hutajirisha. Wakati mwingine ninashawishika kusema hivi, sio elimu inayofanya mtu afanikiwe kwenye maisha, kwa sababu kuna watu wana elimu lakini hawana maarifa. Ninaamini kabisa maarifa ndiyo yanamfanya mtu kuwa na mafanikio. Darasa la 7 wanafanikiwa, darasa la 4 wanafanikiwa. Fanya kwa bidii, hakikisha unakuwa ni mtu wa bidii, usipende kuwa mlegevu. Samueli wa pili 11 fungu la kwanza anasema, hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya. Sikiliza vizuri hapa. Hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu. Nataka kabla sijaenda mbali usikie hii. Mwanzo wa mwaka mpya, wafalme wanakwenda vitani. Na nikwambie wewe unayenitazama, kwa mujibu wa Biblia, wewe ni ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Wewe ni mfalme pia. Wafalme mwanzo wa mwaka huwa wanaenda vitani. Maana yake ndio wakati wa kutafuta kwa bidii. Lakini Daudi alifanya kosa hapa yeye. Badala ya kwenda vitani akamtuma Yoabu. Biblia inasema Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakawaangamiza wana wa Amoni, wakauhusuru Raba, lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Wakati watu wanatumia mwaka mpya kwa kuspendi, sherehe, kunywa pombe, wewe usifanye hivyo. Tumia mwaka huu kuingia vitani, kupambana na majukumu, kupata nguvu mpya. Soma, pata ujuzi mpya, pata elimu mpya. Daudi katika makosa aliyofanya Ni mwaka mpya kutoenda vitani. Ni mwaka mpya kutoenda kuwajibika. Alipokosea hili, ndipo alipata mtego wa kumchukua mke wa Uria. Unapokaa kivivu, utapata mitego. Akili ya mvivu ni karakana ya shetani. Usikubali akili yako ikatumika kuwa karakana ya shetani. Itumie akili yako, ikubali akili yako itumike kuwa karakana ya Mungu. Jambo la tano na la mwisho, kiri baraka. Wengi pia wanashindwa hapa. Usianze mwaka na kuanza kuamini kwamba wewe ni wa kushindwa. Usitafute sababu za kusema kwamba mimi ni wa kushindwa tu, na visingizio, nitumie lugha hii nzuri. Acha visingizio. Acha kulaumu kwamba mimi nimeshindwa kufanikiwa kwa sababu sikusoma. Nimekuambia wako darasa la 7 wanamiliki viwanda. Wako darasa la 7 wanamiliki vyuo. Wako darasa la 7 wanamiliki sekondari. Usitafute visingizio. Mwaka huu jitamkie baraka. Acha kujilaani. Mdomo huu utumie kujibariki. Maana unavyojitamkia mabaya yanatokea. Sikiliza Zaburi 23 fungu la 6, ukaitumie mwaka huu. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Daudi anasema wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Hebu kiri hili. Acha kuanza kusema kwamba naona mabaya yako mbele yangu. Hapana. Sema ninaona wema na fadhili vikinijia. Kiri hili kila siku ili liingie ndani ya moyo wako, ili likae ya kwamba we ni mtu wa wema na fadhili. Ukiamini hili, utaona mwaka huu utakuwa ni mwaka wa pekee sana. Mithali 10:24 anasema, aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjia, na wenye haki watapewa matakwa yao. Sikiliza hili fungu vizuri, usikimbie hili fungu, litafakari vizuri. Anachokiogopa mtu asiye haki kitamjia. Unaogopa nini wewe, mtoto wa Mungu? Huna haja ya kuogopa. Lakini anasema na wenye haki watapewa matakwa yao. Haki inayosemwa hapa sio haki yako, ni haki unayopewa kwa njia ya imani. Ukimwamini Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakuvalisha haki yake. Wenye haki watapewa matakwa yao. Hata kabla hujayaona yale mambo mazuri yakitokea kwenye maisha, yaone kwanza katika akili yako, yaanze kuyafurahia katika moyo wako, utaona wazi wazi yakitokea. Waebrania 11:1 inasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sio bayana ya mambo yanayoonekana, hapana, yasiyoonekana. Unahitaji mwaka huu upate nini? Matakwa yako ni yapi? Mithali 10:24, aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjia, na wenye haki watapewa matakwa yao. Wewe unataka nini mwaka huu? Na unachokitaka lazima kipelekane na mapenzi ya Mungu na neno la Mungu. Sio kutaka kuharibu watu, bali kwa baraka kwa wengine. Kile unachotamani ukipate kitabariki wengine kwa namna gani? Bwana atakupatia. Kione kabla hakijatokea. Kione katika fikra zako kabla hujakiona. Inawezekana unanitazama unatamani uponyaji. Jione ukiwa umepona. Furahia uponyaji ndani ya moyo wako kabla hujauona kabisa. Mimi sijui unahitaji nini. Zingatia mambo haya matano kwa mwaka huu, utaona maajabu. Nami nakwenda kukuombea baraka sasa popote ulipo. Najua unafuatilia mubashara sasa hivi hapa. Wote ambao mnafuatilia na wale ambao wataona hili somo baadaye, baraka hii na ikawe yenu sasa. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji ambaye amefuatilia tangu tulipoanza mpaka sasa. Nakushukuru kwa ajili ya huyu ambaye huenda amepata somo hili katikati. Nakushukuru kwa ajili ya huyu ambaye amekuja kuliona baadaye, hakuweza kufuatilia mubashara, lakini ameliona somo hili. Naomba ukambariki. Naomba haya mambo matano ukamsaidie aweze kuyaingiza katika vitendo. Nakusihi sana ukamjaze neema, Ukamjaze ushindi wa dhambi. Najua kuna ambao wanatazama wana mambo ambayo yamewashinda, waonyeshe wakiwa wameshinda mambo hayo, sio mambo hayo yamewashinda wao. Najua kuna mtu anatamani uponyaji, mpatie uponyaji. Kuna mtu ana idea, mawazo ya kibiashara, naomba ukayakuze ndani yake ili yakazaliwe na kuwa kitu kinachoonekana. Ninakushukuru kwa kuwa kila mtu utampa sawasawa na mapenzi yako. Kila mtu utampatia sawasawa na jinsi ulivyomuumba. Wa talanta zaidi ya moja utampa nyingi. Naomba sasa, Mfalme wa Amani, ukawaondolee balaa, ukawaondolee mikosi yote, ikateketee kwa jina la Yesu. Baraka zikaende kwao, kufanikiwa kukaende kwao. Kila anayeangalia sasa akapokee hili kwa jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini, amen.